Huyu jamaa alimuonesha mwanamke wake dhahabu zenye thamani ya pesa nyingi sana. Alimwambia, mke wangu, hii ndo hazina yangu ya siri, nitaifanya kama zawadi ya maandalizi kwa mtoto wetu aliye tumboni. Akamwambia, mke wangu, kitendo cha wewe kunibebea ujauzito kimenifanya nikuamini moja kwa moja. Kwa sasa hii ni mali yetu wote, unaweza ukaisogelea na kuishika. Mke alisogea, hakuamini macho yake, akasema wow, huku akiendelea kula kachori zake taratibu. Mume wake anamwambia sio zitazame tu, zishike kabisa. Mwanamke akawa anazipapasa namna hii. Alipozishika hapo ndo akaanza kuamini, maana mwanzo alihisi ni kama ndoto. Ukizingatia utajiri kama huu huwa si bahati ya kila mmoja. Pamoja kwamba mwanamke ameambiwa sasa hii ni mali ya familia, roho ya tamaa ilikuwa ndani yake sasa, akijisemea kuwa hii inatakiwa iwe mali yangu peke yangu. Wakati huo mwanaume wake anajisemea na kuomba kwa Mungu amjalie afya njema aweze kujifungua salama, maana kama ni swala la kipato, huu ni utajiri tosha. Akamuita mke wangu. Mke akaitika kwa wasiwasi, akamuuliza umefurahi? Mwanamke wake alimjibu nimefurahi. Wakati wakiwa njiani kurejea nyumbani, mke wake alifika sehemu akasimama, na sura yake ilikuwa imekosa nuru ghafla. Mume naye alihisi kabisa mkewe kasimama, akasema ah, mke wangu vipi tena, mbona umesimama? Mke wake alimjibu kwa hasira akamwambia, sasa ndo nini? Yaani umenitoa nyumbani umeenda kunionyesha mali na bado tumeziacha huko. Jamaa akamwambia, mke wangu, mbona unaongelea nje wakati tumefika nyumbani? Anyway, kuhusu mali ni kama nilivyokuambia mwanzo. Kwa sababu uko na hali hiyo, nikaona kwanza nikulete nyumbani. Mimi nitarudi kule na nitakuja nazo mali. Mke wake alikataa akasema sitaki. Jamaa akamwambia, usiwe hivyo bwana mke wangu, unajua kabisa nakupenda sana. Ikabidi aanze kumbembeleza tu pale. Mwisho mwanamke wake alikubali, wakawa wameelekea ndani. Baada ya muda mfupi mwanamke huyo alitoka ndani kwa siri sana. Sijui alikuwa akielekea wapi, ila alikuwa akinyata taratibu. Alipopiga hatua kadhaa, aliamua kukimbia kabisa. Baada ya muda mfupi mume naye alitoka nje, akawa anamtafuta mke wake. Kwani mke wangu kaenda wapi? Mbona hajaniaga na sio kawaida? Nikimpigia simu zangu hapokei. Hebu ngoja nirudi ndani tu nimsubiri, huenda hajaenda mbali. Kumbe bwana, mwanamke aliamua kurudi peke yake msituni. Hapa ameamua kuzirudia zile dhahabu alizoonyeshwa na mume wake. Ila tatizo linakuja ni amechanganya njia, yani akumbuke kabisa mwanzo alipitia wapi.
Vanillah Boko. Vanillah wa Boko. Vanilla. Vanilla.
Mwanamke alizunguka sana msituni bila matumaini yoyote, sio ya kupata mali wala kuiona njia ya kurudia nyumbani. Ukizingatia na hali aliyokuwa nayo, alishindwa kuendelea kabisa. Akaona apumzike kwanza. Wakati amepumzika, alihisi kuna kitu kimepita nyuma yake. Alipotazama vizuri, ndo kile kinaishia. Alipoona hivyo, akaamua kukimbilia ndani ya msitu zaidi. Ukizingatia huku msituni amekuja bila simu na hajui anaanzia wapi ili kupata msaada. Aliona hapa panafaa yeye akijificha. Wakati ametulia, kuna mtu kama anasogea hivi. Ukimwangalia vizuri ni mtoto, alafu alibebelea begi. Anashindwa kuelewa, kwani nimeingia wapi mimi leo jamani? Akawa anasimama kuchungulia, lakini haoni kitu. Mtu yule alikuwa nyuma yake tayari. Alipogeuka tu ndo akamuona uso kwa uso. Akasema hiki nini tena jamani? Mbona mtoto anatisha hivi? Alipiga kelele akaamua kukimbia kabisa. Mtoto anamwambia wewe huendi kokote, leo nimepata wa kucheza naye. Niandikie kwenye comment umejifunza nini kupitia hii video. Usisahau kunifollow, kulike na kushare, pia kusubscribe ili kuwa wa kwanza kutazama video zinazofuata.
Vanillah Boko. Vanillah.